Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Kama ni mgeni na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Leo hii nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika basbousa. Hii ni aina nyingine tofauti na ile ya mwanzo. Tazama hii video kwa umakini ili nawe upate kujifunza. Katika bakuli la kiasi utaweka mayai, mafuta ya kupikia pamoja na sukari, halafu utachanganya vizuri kabisa. Na wakati unachanganya kama hivyo, hakikisha pia umewasha oven lako liweze kupata joto. Kisha baada ya hapo utafuatia kuweka nazi kavu, unga wa semolina pamoja na unga wa ngano. Halafu utachanganya tena vizuri kabisa. Kisha utafuatia kuweka plain yogurt ama maziwa ya mtindi kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video. Baada ya hapo utachanganya tena. Unaweza kutumia hiyo hand whisk, lakini pia unaweza kutumia spatula ama mwiko kwa ajili ya kuchanganyia vizuri. Ikishakuwa tayari, utafuatia kuweka baking powder pamoja na vanilla. Kama hauna vanilla ya maji, basi unaweza kutumia vanilla ya unga, ama pia unaweza kutumia iliki kwa ajili ya kukata shombo ya mayai. Kisha utachanganya tena, na baada ya hapo utapakaza chombo chako cha kubekia ama tin, utapakaza siagi, halafu utamimina mchanganyiko wako ndani ya bakuli kama hivyo, ama ndani ya tray yako ama tin yako ya kubekia. Kisha utausambaza vizuri ukae level moja, na itaonekana kama hivyo. Utaenda kubeki kwa moto 180 degree centigrade ama 350 degree Fahrenheit. Wakati unasubiri basbousa yako, utatengeneza shira ama utaandaa shira. Utaweka maji, sukari pamoja na maji ya ndimu. Kisha utaipika kama hivyo, unasubiri mpaka sukari ipate kulainika, na shira haitakiwi kunata. Na pia wakati basbousa ikiwa ya moto, shira inatakiwa iwe imepoa. Kama shira ni ya moto, basi unatakiwa basbousa iwe imepoa. Na basbousa yangu iko tayari kabisa kama hivyo ambavyo inaonekana, bado ni ya moto, lakini shira ilikuwa imepoa. Utamwagilia shira kama hivyo. Unatakiwa uiweke yote, usibakize hata kidogo. Kisha utapitisha mistari kama hivyo ili ile shira pia ipate kuingia mpaka ndani zaidi, kwa sababu basbousa inakuwa ni kavu, kwa hiyo shira inasaidia kulainisha. Baada ya hapo unakuwa unaangalia mwenyewe unataka utengeneze ama basbousa zako ziwe za shape gani, kama ya pembe nne ama pembe tatu, basi utakata vile ambavyo unataka. Kwa mimi nimependa ziwe za pembe nne, kwa nitakata kama hivyo. Kama unataka za pembe tatu, basi utakata za pembe tatu, inakuwa ni sawa, hamna tatizo, ni wewe tu mwenyewe na vile ambavyo utakuwa unahitaji. Ukishamaliza hapo, utaweka nazi kavu juu. Unaweka nazi kavu kiasi tu, usiweke nyingi sana. Unaona kama hivyo ambavyo inaonekana. Hiyo ni kwa ajili ya topping tu ya juu, lakini kama haupendi basi sio lazima kuweka nazi kavu. Halafu nikaongezea kuweka na pistachio kwa ajili ya topping kama hivyo, pia sio lazima kuweka. Kisha nikaweka na edible roses, mimi napenda kwa muonekano kwa utaonekana kama hivyo. Na hapo nitaonyesha jinsi basbousa ilivyo ndani. Ilikuwa imeiva vizuri sana, mashallah mashallah mashallah, ni tamu sana. Hii inapendezewa kuliwa na maziwa ya moto. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, bye.